Alifunga nia huyu Amirul Mu'minina Abdul Malik bin Marwan wakati wake, azimio ala haji Baitillahi al-Haram, kwenda hija katika nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu. Alifunga azimio la kwenda hija, yani alikusudia kuhiji. Ikumbukwe kuwa historia ya Kiislamu imechukua mkondo tofauti baada ya mtu mmoja kukamata uongozi anayejulikana kwa jina la Muawiya bin Abi Sufyan. Tulisoma katika Suwaru min Hayati Sahaba habari hizi katika Ramadhani zilizopita na vipindi vilivyopita. Akahamisha makao makuu ya Kiislamu kutoka Madina akaihamishia Damascus, Syria. Na kwa hivyo sasa ikawa mamlaka ya Kiislamu iko wapi? Iko Damascus, Syria. Ndio dola ya Bani Umayya imejikita pale. Halafu walipokuja kupinduliwa wakaja dola ya Abasia, nao wakaihamisha makao makuu kutoka pale wakaipeleka Baghdad, Iraq. Kwa hivyo dola ya Kiislamu imehamisha makao makuu mara mbili, lakini kimsingi ilikuwa Madina mpaka Mtume sallam anakufa, mpaka Abu Bakar radhiallahu anhu anakufa, mpaka Umar radhiallahu anhu anakufa, mpaka Uthman radhiallahu anhu anakufa, hata Ali wakati anakufa ilikuwa bado dola iko Madina. Haidhuru aliimarisha kidogo na Iraq, lakini Madina ilikuwa bado ndio penye serikali. Tumefahamiana? Lakini huyu Muawiya bin Abi Sufyan akaihamishia wapi? Damascus. Na waliokuja baada yake wote nao wakafanya makao makuu kuwa ni Damascus. Na ndio Syria ikashamiri sana wakati wa dola ya Bani Umayya, na ikawa kiungo baina Arabuni na Ulaya, kwa sababu Syria pale ni kiungo kikubwa baina Arabuni na nini na Ulaya. Wanajua hawa waliopita kwenye ubaharia, wakina Kazoba na wenzao wamekaa pale, wanafahamu. Na mabaharia wetu wengi wa Kizanzibari walikaa muda pale, wengine wameishi pale, wengine miezi kadhaa, wengine hata mwaka, wengine sijui kama si miaka wameishi pale. Na wengine walikuwa wakirudi wakipumzika, wakimaliza mikataba ya meli wanakaa pale kuvizia meli nyingine, wengine wanaondoka hapa wanakwenda wanakaa pale kusubiria meli nyingine, wanafanya mi contract na mi sub contract pale pale Damascus. Haya, ala kula hali. Kwa hivyo makao makuu yakawa Syria. Kwa hivyo huyo Abdul Malik bin Marwan alikuwa anaishi Damascus, Syria. Akafunga azma yake ya kwenda kuhiji Maka, wa ziarati thani alharamaini sharifaini, na kutembelea mji wa pili katika miji miwili mitukufu, yani mji wa Madina. Ende ahiji Maka na ende Madina. Wasalami, na kwenda kumsalimia ala rasulillahi, mtume Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamu alaihi, kwa sababu kaburi lake liko wapi? Liko Madina. Afanye ziara. Na hili lina mjadala mkubwa sasa hivi kwa Waislamu. Ziara ya kufanya ziara kwenye kaburi la Mtume sallam si jambo lenye mgogoro, lakini je, ukusudie ziara au ukusudie kwenda msikitini, msikiti wa Madina, halafu ziara iwe imeingia tu? Yaani kwa maana nyingine ni kwamba ziara iwe kama kachumbari tu. Wewe lengo lako ni pilau, na pilau ni kutembelea msikiti, sio kaburi. Lakini ukitoka lengo lako ni ziara tu, kaburi sio msikiti. Baadhi ya wanazuoni wamekataa hiyo. Tumefahamiana? Kwa sababu Mtume kasema la tushaddu rihalu illa ila thalathi masajid, isifungwe virago, yaani msifunge safari isipokuwa kwenda kwenye misikiti mingapi? Mitatu katika ziara za kidini. Tena kile chengine kijitokeze tu. Lakini wako watu wanaamua nia yao ni ziara wala sio msikiti, lina mzozo. Lakini yeye akakusudia kutembelea misikiti yote miwili, wa Makka na wa Madina, na alafu ziara iingie.